Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni Mkenya TV.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, we entertain, and the most important, we always learn. Karibu tena to another episode this Wednesday morning. With me Hesbon Mkenya manze, karibu niwapatie updates nini zimekuwa zikifanyika during the weekend and during the week manze, ndio tujue nini iko manze. Kumbuka subscribe to my YouTube channel Mkenya TV Show 254. Follow me on my Facebook page ni Mkenya TV Official 254 pale Facebook page manze, search tu pale Facebook Mkenya TV Official 254 and then utatupata, follow us, utacheki vitu tuna post pale, news iki happen tuko pale tunawapostia, na pia TikTok mnaweza tufollow Mkenya TV 254 pale TikTok page yetu manze ya Mkenya TV. So today nitaanza na news fulani hapa pia ni shock sana. Inasema wonders will never end. A man in GITHURAI 44 stolen a police car, replaced the number plate with a fake one and used the vehicle to transport charcoal manze. Hiyo ndio hiyo story ili happen Githurai yenye huu msee aliiba gari ya karau. I don't know aliiba when, but hivyo ndio nasema. Wacha tuone ka video kidogo kenye nilipata alafu tuone venye kulikuwa.
Guys, mtu kaiba na gari ya polisi na akaweka nini? Akaweka makaa. Can you imagine? Number plate imbo. Can you see? GITHURAI 44. GITHURAI 44. Hapa ndio tumefika walai. Imagine GITHURAI 44, mtu ameiba gari ya polisi na akabebea makaa. One time, one time.
Hiyo ndio scandal ili happen huko nini. Alafu mimi kitu imenibamba na hiyo story, like huyo msee hata hakutoa hiyo number. Kuna line fulani hapo zinakuwa kwa gari ya karau hiyo, like it's their color. Hata huyo msee hakubother kuitoa hiyo color manze. So hiyo gari ilikuwa inaonekana tu ni ya makarau. Khaligraph Jones drops a bombshell. Niko na hit na Diamond Platnumz imelala tu studio. So hivyo ndio Kali alikuwa anasema, like ajui kwa nini Diamond hajaitoa hiyo ngoma walitoa naye, sijui pia kwa nini. So wacha tusikie venye alikuwa anasema, na alikuwa anapiga interview pale East Africa TV online. Wacha tusikie.
Nimefanya nyingi noma, nimefanya na akina Kiba, nimefanya na akina Max Cortez, nimefanya na akina, actually even did a song with Diamond.
Ah, lakini
Hata sijui kwa nini hawajaitoa, yani pia hao wenyewe yani.
Ni wimbo wako, ni wimbo wako au wa kwake?
I've done very many. Ilikuwa ni wimbo yao.
Na mwaka gani? Mwaka gani ulifanya naye?
Hajatoa
Ulifanya nao mwaka gani?
nini juzi wakati fulani nikamwambia Shtukizi, can you drop these songs we did, brother man? We did these songs like it's been 2 years, 3 years bana. Toa nyimbo, like we got songs together, like kuna nyimbo nyingi zenye nimefanya zile hata from hiyo upande hazijatoka, so yani hao ndo wanajua nini, but because hazijatoka so siwezi ziongelelea ati ni favorite zangu, but.
So hivyo ndio Kali alikuwa anasema like ako na ngoma na Otile, not Otile, Diamond Platnumz, na anajui kwa nini Diamond hajai drop hiyo ngoma, na anasema hiyo ngoma inaweza kuwa ngoma kali sana. So kumekuwa na tetesi pale hivyo kwa social media, TikTok na pia Facebook, like Mbavu Destroyer alikuwa ameshtaki Oga Obinna wakiwa na Majembe, na kuna text hata Majembe alitumiwa akisamoniwa like anafaa attend court hearing. So Mbavu Destroyer alijitokeza na akasema yeye hajashtaki mtu yoyote, na kwanza ali appreciate sana Oga Obinna kumpatia ile opportunity, na hizo news zilikuwa zinatembea mitandaoni ambazo walikuwa wanasema like Mbavu Destroyer ameshtaki Oga Obinna ilikuwa ya uongo. So wacha tusikie wenye Mbavu alikuwa anasema.
Ilikuwa inasemekana, it was alleged that uliserve pale Oga Obinna na Majembe court order.
Ah, hizo ni manyoya. Ni wapi umeniona kotiko mimi? Ni wapi mnyama ishaenda kotiko? Mi ni mnyama, mi I'm not a normal human being. Sawa. So mi mtu anatry kufanya hizo ubombo, mi am no longer in court. And I will never ever ever sitaki msee kwa koti. Mi ukinikosea na kutrace one man. Ndio maana mi ni one man army, sawa? Hivyo hivyo, hakuna koti mi najua. Na hizo ni vitu nasikia na wewe sahi.
Yeah, hivyo ndio Mbavu Destroyer alikuwa anasema like yeah, ukimtrace, ukimkosea na kutrace one man, like hiyo story ilikuwa manyoya manyoya, anamaanisha like ilikuwa fake news, so hakuna kitu kama ili happen. So Mwafrika Iko Nini studio robbed at night, equipment worth close to 1 million stolen. Pale Iko Nini podcast manze, kuna wase waliingia huko na waliiba na wakamuibia kamera na sijui nini ingine pia waliiba, lakini waliiba vitu kadhaa hapo ambayo Mwafrika alikuwa anasema hizo vitu ziko worth 1 million, na Mwafa alikuwa anasema like kama unaweza identify zile, kuna video fulani zilikuwa alikuwa amepost, unaweza identify hawa wase, like watoe ndio hawa, anaweza kupatia 100,000. So sijui kama walipata ama bado, but sasa hiyo story ndio ilikuwa ina trend pale hivyo. Mwafrika aliibiwa kwa studio yake ya Iko Nini Podcast, alikuwa ameibiwa. Moving on, Pastor Kanyari announced he will run for Kasarani MP in 2027 election. So Pastor Kanyari pia amesema like sasa sijui kanisa ataachia nani, atakuwa na run 2027 election iki happen. Yeah. Miss P sijui kama wasio mnamkumbuka. Miss P ni ule dem mwenye alikuwa anaimbanga na Willy Paul. So Miss P says that she accept polygamy. "I don't mind having a co-wife. Men are polygamous by nature." Miss P, I think, yeah, how do you, nyinyi mnafikiriaje wasi hapo like sisi tunakwanga polygamous by nature, eh? So Miss P anasema ya ajali kukuwa na co-wife manzi. So Miss P, nitafute tujue kama unaweza kuwa na co-wife ama utakuwa peke yako. Vybz Kartel returns to his hometown of Portmore for the first time since he released from jail. Kumbuka Portmore ndio ilikuwanga hometown ya Vybz Kartel, na alikuwa anaenda kuvisit hiyo area, hiyo kijiji, yani like kuwatembelea na kujua wakoaje, na wasi walibambika sana kumcheki. Moving on, Tanzania musician Matonya charged with rape in Mombasa denies claims as court set him free na 500,000 bond ya Kenya. So I don't know kama zile ni alleged ama is true, so wacha tungoje hiyo case ikiendelea tutajua ni aje, like alifanya hiyo kitu ama ni aje, lakini pia sijui, lakini sitaki kuongelea story because sijui kama alifanya ama hakufanya. Demu wa Facebook denies 35 million earning report. Ningekuwa na Range Rover na Harrier saa hii. Mimi pia nimeshtuka kama nyinyi, like kuna ripoti ilikuwa inatoka like wanasema Eric Omondi anapatanga kwa social media zake anapata 57 million, and then anafuata sijui na demo wa Facebook alimbaye anapata 35 million. Alafu kuna boy pia alikuwa na sijui ni boy ama demo alikuwa anapata 25 million, ambao wasi watu wametokea na kusema like hiyo report si ya ukweli na ni report ya uongo. So US rapper Eastwood to headline Furaha Festival Day one event in Nairobi on June 5th. June 5th. Kumba Eastwood ni ule msalimbanga hustle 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 hard. So kama umjui, ye atakuwa anakuja Kenya June 5th. Watakuwa na event Watakuwa nayo hapo hivyo, si ndio? So hii jina sijui inasomwaje, lakini wacha nisome na wenyewe mtasoma venye mnajua. Sijui inaitwa Habi ama Kabi. Khaby Lame's wife files for divorce, seeking half of his assets. Court says he owns nothing as wealth is in his father's name. Hiyo ndio ujanja hata mimi. So Mkenya TV niandike kwa jina ya nani sasa? Nitaandika kwa jina ya mtu mwenye na trust, si ndio? Juu nitakuwa na mdem siku hizi wanaona like love ikiisha wanaenda kwa court, wana file. Mnaanza kubishana hapo, like mnabishania mali, which is not right. Na sijui kwa nini madem siku hizi pia unajuanga Akon pia, kitu kama ile Akon ule wa anatokanga Ghana, pia alikuwa na similar story kama hii pia. Wife yake alikuwa ameenda kumshtaki wagawane mali yake half half, ambayo Akon alikwenda court kwenda kufanya research, ikapatikana Akon hakuna mali yoyote yenye ana own, vitu zote zilikuwa zimeandikwa kwa jina ya madhake, na huyu sasa ameandika vitu zote kwa jina ya buda yake. Hata mimi vitu zangu zote naandika kwa jina ya babangu, sio? So shukran for watching Mkenya TV Show 254 this Wednesday morning. Nimekuwa wenyu Hesbon Mkenya. Kumbuka manze to subscribe to my YouTube channel, follow us and then follow us on Facebook page ni Mkenya TV Official 254, na hizo social handles zetu zote manze, tu follow tu Mkenya TV Show 254 and then utatupata manze. Shukran for watching. My good name is Hesbon Mkenya. Until we meet again next Wednesday, God bless sana na mkuwe na Wednesday poa isiyokuwa na bugdha.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni Mkenya TV.
Kabisa, TV nambari 1 ndani ya Rongai. Boom.